Zindua kikao maalum cha wajumbe wa kamati maalum ya kampeni kabambe ya uhifadhi na usafi wa mazingira. Ni kampeni hii ya kitaifa ambayo ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango siku ya tarehe 5, siku ambayo ilikuwa ni kilele cha maadhimisho ya mazingira duniani. Sasa kampeni hii itaenda kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo mwaka kesho 2022, siku hiyo hiyo ya mazingira duniani, tutakabidhi washindi wa mikoa, taasisi, wizara ambazo zitakuwa zimefanya uzuri kwenye kuhifadhi mazingira kwenye maeneo yao husika. Kwa hiyo leo kwenye kikao hichi ni timu ya wajumbe kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambayo imekutana, itakaa chini na itajadili namna ya kuendesha kampeni hii kwenye kipindi hicho cha mwaka mmoja. Pia vile vile leo nimeikabidhi kamati hii ni mwongozo wa namna tuzo hii itavyoendeshwa. Zoezi hili ni kubwa, linahusisha taasisi nyingi, linahusisha maskuli, linahusisha mahoteli, linahusisha wananchi, maanake ni kubwa. Kwa hiyo sasa ni lazima tuwe na mwongozo ya kuonesha utaratibu namna mshindi anapatikanaje. Maanake mwisho wa siku kuna ushindi, na mshindi wa kama mfano wa mkoa au wa hoteli fulani hivi itapata tuzo, na kuna tuzo za aina mbalimbali. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama serikali kwamba kampeni hii itawezesha kuifanya taifa letu liwe safi, upandaji wa miti, tuweze kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Jambo kubwa leo ni siku muhimu kwetu kama wanakamati kabambe katika kuhakikisha tumepokea mwongozo maalum kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ambao utatupa sasa dira ya kuweza kuhakikisha hii kazi inafanyika kwa mafanikio makubwa. Jambo hili ni jambo muhimu sana kwa nchi yetu. Tumeweza kushuhudia katika vikao vilivyofanyika katika wakuu wa nchi duniani kule Glasgow. Jambo kubwa, ajenda ilikuwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo ni jukumu letu sisi kama nchi Tanzania tukawa mstari wa mbele kuweza kwanza kuiprotect nchi yetu, lakini pili vizazi vijavyo na nchi yetu tukaiacha ikawa salama. Naamini kwa pamoja hili jambo litawezekana na Mwenyezi Mungu atatusaidia.